Hiyo nasaha ya Hasan al-Basri alivyoipiga jeki sallallahu alayhi wasallam. Hasan al-Basri anasema wala tubahu bihi ulama, usisome elimu kwa sababu ya kwenda kujifaharisha kwa ulama. Kuna mtu anataka kuonyesha wenzake kama anawashinda, anasoma elimu ili awaoneshe mashehe wenzake na kushindeni, kujifaharisha kwao, kuwapiga rad, unawapiga rudud mashehe wenzako, kuonyesha kama mimi nakushindeni, unaweza mkanijibu. Hasan al-Basri anakataa, wala tubahu bihi ulama, usisome elimu kwa sababu ya kujifaharisha kwa ulama au kwa sababu ya kuingia kwenye magrupe ya kuwaonesha watu wasomi wenzako na kushindeni. Nani iko tayari kubishana na mimi, kufanya debate na mimi? John wanatafuta madebate. Hasan al-Basri anaendelea anasema wala tumaru bihi sufaha, usisome elimu kwa sababu ya kwenda kubishana na wajinga. Hawa si washinda elimu, wewe wakomeshe. Yaani unasoma elimu kwa sababu ya kukomesha watu, ya kwenda kuwabisha watu. Unapenda mijadala. Jana tumesoma akida ya masalafu kwamba katika akida za masalafu huwa hawapendi mijadala kwenye elimu. Imamu Malik nimetaka kuisema jana rahmatullahi alayhi, nikaisahau, leo naikumbuka. Alikuja mtu mmoja akamwambia, nataka tufanye debate mimi na wewe. Anaambia Imam Malik, Imamu Dari Hijra, imamu mkubwa, yule imamu ambao mashehe walikuwa wakimuona wanakataa kutoa fatwa, la yufta wa Malikun fi Madina. Akiingia kwenye kijiji watu wanasema haiwezekani tutoe fatwa, mashehe wote wanazuiwa kutoa fatwa. Anasema Imam Malik yupo, anatutosha, yeye ndio tumwachie mwenyewe fatwa. Aliibuka hiyo sifa Sheikh. Kaja mtu akamwambia nataka tufanye debate mimi na wewe. Akamwambia nikikushinda. Yule jamaa akamjibu akamwambia ukinishinda nafuata haki ambayo unayo. Imam Malik akamwambia ukinishinda inabidi unifuate. Imam Malik akamwambia akija mtu wa tatu akatushinda sisi wote wawili inabidi tumfuate. Imam Malik akamwambia dini ya Allah sio kubadilika badilika mara huku mara huku mara huku. Dini ya Allah ni kuthibiti. Ukishajua haki thibiti, thibiti kwayo. Kwa hiyo tuko Waislamu tusisome elimu kwa sababu ya kwenda kubishana na wajinga. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Majah kayaandika hadithi ya 253, ani Ibn Umar ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema man talaba al-ilma, atakayetafuta elimu, man talaba al-ilma, atakayetafuta elimu, liyumaria bihi sufaha, ili aende kubisha na wajinga, kwenda kubishana wasiojua. Subhana wallahi ni mushkila Sheikh. Unakutana watu wasiojua ndio wanapenda ubishi sana kwenye elimu, grupe la ubishi. Ushaona kwenye WhatsApp wako grupe za maubishi, grupe za minakashati, unapoteza wakati. Au liyubahia bihi ulama, au unasoma elimu kwa sababu ya kujifakhiri kwa ulama. Au liyasrifa wujuha nnas ilayhi fahuwa fi nnar, huyu ni Mtume alayhi salatu wasallam. Au unasoma elimu kwa sababu watu wakupende wewe, yaani unawafikishia watu mawaidha ili watu wakupende, wakusifu.
Watu wakuelekee, mpaka unaleta mustahili, unaleta maajabu kwenye mawaidha ili tu upate kundi la watu. Wewe uko motoni, mtu mwenye tabia yuko motoni. Hasanahu al-Albani, al-Imam al-Albani anasema ni hadithi hasan. Kisha Ibn Majah akaleta upokezi mwingine, mtume anasema la taallamu al-ilma litubahu bihi al-ulama, msisomi elimu. Yani mtume sallallahu anatukataza sasa, yeye anatukataza msisomi elimu kwa sababu ya kujifakharisha kwa ulamaa, yani kuonesha mashehe kama unajua. Wala litumaru bihi sufaha, msisome elimu kwa sababu ya kubishana wajinga. Wala takhayaru bihi almajalis, msibagui vikao vya elimu. Wewe mwenye uko na elimu usibague, mimi niko pamoja nanyi, siko pamoja na hawa, mimi ni wa hawa, mimi siko wa hawa. Leo tushakuwa na dhahira, muonekano ambao si mzuri kwa baadhi ya watu ambao wameleta manhaji mpya katika dini ya Allah. Unasikia watu wanakataa kwenda kwenye vikao fulani, kama vile vikao ni vikao vya watu wa bidaa. Sasa utakutana yeye ni dhana yake tu, ni dhana, au labda ni kikao walimuitaga mtu wa bidaa, yeye hawezi kukubali kwenda kwenye kile kikao tena. Nenda wape mawaidha, nenda walinganie. Sheikh Salah Abu Dayr, Imam Masjid Nabawi wa Sudani wa Sufi wa Mashaira, wamemuitisha akakubali tiketi yao ya ndege na visa, akaenda pale akawapa nasaha, piga hutuba ya Ijumaa kuhusu bid'a. Alipotoka ukasirika, ukaandika risala nzito. Kwa hiyo usikatae, usichague vikao unapokuwa na elimu. Faman faala dhalika fannaru naru, Mtume ndo anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayethubutu kufanya haya ambayo Mtume amekataza, moto moto ndio anamstahili. Kwa hiyo ukishakuwa na elimu Mungu alikujalia, usibagui watu wa kuiwapa ile elimu, usibagui vikao vya kuifikisha ile elimu, wewe ifikishe tu, fikishe. Wewe ni Ibn Majah. Tuendelee na saha za Hasan al-Basri. Anaendelea anasema, wala takhtalifu bihi ila al-ulama wala takhtalifu bihi ila al-umara, afwan. Ukijaliwa kuwa na elimu usipendi sana kwenda kwenye milango ya viongozi matajiri. Usipendi kwenda sana kwenye milango ya watajiri viongozi, utashindwa kuifikisha ipasavyo. Utataka uwaridhishe, utaogopa ukisema yatayowakwaza watakunyima ugali. Matajiri aslani wanawapaga mashehe pesa ili waseme wanayoyataka wao. Hasan al-Basri anasema hivyo. Alikuwa anasema tena, lau istaghna alulama, lau ulama wangetosheka na elimu ambayo wako nayo, kama jinsi matajiri na viongozi wametosheka na mali wako nayo, matajiri na viongozi wangewahitaji ulamaa kwa elimu wako nayo, lakini kwa sababu mashehe na ulamaa hawakutosheka na elimu wako nayo, ndio maana wanawafata matajiri na viongozi kwenye milango yao. Na wako hadithi kabisa zinahamasisha jambo kama hili la kutokuwa kwenye milango ya viongozi sana, wewe mwana elimu, na kuwafatafata, labda wakikuhitaji wao uwafidishe sawa, lakini wewe kwenda kuwafatafata. Wala tatawalu bihi ala ibadillah, ukiwa na elimu Allah amekujalia usijipandishe kwa waja wa Allah tabaraka wa taala.
Fatakunu min jababirati lulama alladhina adrakahum sakhatullah, utakuja kujikutana umekuwa katika mababe wa ulamaa. Mababe, kuna wale ulamaa mababe wakorofi, ulamaa ambao wana kibri, hao hasira ya Allah huwavamia. Fakabbahum ala manakhirihim fi nari jahannam, kisha Allah tabaraka wataala anawatupa kwa paji zao za uso kwenye moto wa jahannam. Hasan al-Basri anaendelea kutoa nasaha, anasema utlubu ilman, utlubu ilman la yadurrukum, utlubu alilma au utlubu ilman la yadurrukum fi ibadati llah, tafuteni elimu, tafuteni elimu ili ni elimu haitakudhuru unapotaka kumwabudu Allah, kwa sababu ukiwa na elimu utamwabudu Allah ala basira, kwa elimu, kwa ujuzi. Waabudu llaha ibadatan la tadurrukum fi talab alilm, tafuteni elimu. Neno la kwanza utlubu ilman la yadurrakum fi ibadati llah, tafuteni elimu ambayo haitokudhuruni katika kumwabudu Allah. Maana yake tafuteni elimu isikuziwieni kumwabudu Allah. Waabudu llaha ibadatan la tadurrakum fi talab alilm, na muabuduni Allah ibada haitokuziwieni kutafuta elimu. Masalafu salih kama Imamu Ahmad, kama alivyosema Sheikh Abdul Karim Khudair, Imamu Ahmad alikuwa aligawa kwa siku ana saa takriban 14 kama sikusahau, tumewahi kuzungumza kwenye siku za nyuma, darasa za nyuma, saa 14 za ibada na elimu. Anagawa hizi saa 14 ibada na elimu. Kwa hiyo hivi vitu vinaendana. Tatizo la watu wengi, akijikita na kutafuta elimu, ibada hana. Tazameni tulabu ilmu wengi, hata baadhi ya mashekhe tuwatizame, je, wanaswaumu Ijumaa tatu na Alhamis, lundi na Alhamis na jeudi bedwa, 6 Shawwal, Shaaban, Ashura, Arafa, Dhulhijja. Je, wanasali sala za usiku witri? Je, wanasali zile rakaa 12 kwa siku za ratiba za sunna? Wanasoma Qur'ani kila siku juzu moja? Wanafanya adhkari za asubuhi na za usiku? Wanafanya adhkar za baada ya swala na ibada tofauti. Kwa hiyo unakutana mtu akijaliwa kujikita kielimu hajaliwi kujikita kwenye ibada, na utakuta watu wamejaliwa kujikita kiibada wamepuuzia elimu. Mashaallah, yeye anajitahidi kusaumu saumu za sunna, sala za sunna, adhkar na kadhalika, lakini sio mwepesi wa kusikia madarasa, ana uvivu, na huenda hata akisikia madarasa sio mwepesi wa kuandika. Hasan al-Basri anatoa nasaha akikataa yote haya, anaendelea anasema, fa innahu la yantafiu bihadha illa hadha, hauwezi ukanufaika kwa elimu isipokuwa ushinikize na amali, kama jinsi hauwezi ukanufaika kwa amali bila elimu. Wala takunu kaaqwamin taraku talaba alilmi wa aqbalu ala alibada hatta idha nuhilat juluduhum ala ajsadihim kharaju ala nnasi biasyafihim. Wallahi, nasaha kubwa za Hasan al-Basri. Msiwi Kama watu waliacha kutafuta elimu wakaingia kwenye ibada, ngozi zao na miwili yao ilipokaza ikawa migumu, wakaamua kutoka na mapanga kuwaua watu. Na hiyo ndo hali, umeacha kutafuta elimu ukaenda kufanya ibada, mashallah. Ukishafanya ibada sana, mara nyingi unajiona kama wewe uko mcha Mungu kuliko watu wengi. Ukishafikia hiyo marhala, hiyo hatua, unafika unaona kama wengine ni makafiri. Ukifikia hiyo hatua, unaona kama ni madhalimu, hawastahiki kuishi kwenye ardhi ya Allah na kula riziki ya Allah, kwa wanastahili kuuliwa. Inna ardhi yarithuha ibadi as-salihun. Unafika unaingia katika hizo aya zote. Walau annahum talabu al-ilm lakana al-ilmu yahjuzuhum amma sanau. Hao watu waliotoka na mapanga kwa watu kuwaua watu sababu ni waovu, wangetafuta elimu hawangefanya hivyo, elimu ingewaziwia hayo. Nasoma panga tu, kuna watu wanatoka na ndimi zao, watu wanashindwa kutafuta elimu na kusoma elimu na kusoma vitabu, hawana wakati. Wakati wao kwa leo gisi tuko na fitna, fitna book, tuko na fitna WhatsApp. Watu hawana wakati tena wa kusoma vitabu, watu hawana wakati wa kusoma elimu, watu wako kwenye kila saa kwenye mitandao, wakati wowote wa usiku na mchana, muandikie atakujibu, hana wakati. Watu kama hao wenye hawana wakati wa kusoma vitabu ndio wepesi ndimi zao kutukana na watu. Wallah, Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Badri alisema alipokuwa na washauri baadhi ya mashababu ambao wanapenda kubidiisha watu na kuwaweka watu kwenye bid'a, akasema wameacha kushughulika na elimu, wakakosa wakati wa elimu, wakapata wakati wa kushughulikia watu. Hivyo ndio elimu. Wallahi, ukisoma elimu hautakuwa na wakati wa mambo kama haya, mambo ya upuuzi ya kutizama dosari za watu na kuwatia dosari watu. Abu Hatim Ar-Razi ndio anasema arbahu tijara dhikrullah wa akhsaru tijara dhikru nnas, biashara yenye faida sana kumtaja Allah na kumdhukuru Allah, na biashara iliyofeli kweli isiyofaa ni wewe kujishughulisha na watu, kafanya hivi, anafanya hivi, alifanya hivi, ni hivi, ule ni hivi. Wallahi, ukitafuta elimu hauna wakati, ukitafuta ukichanga elimu na ibada hauna huyo wakati shehe. Wa innal amila bighairi ilmin, wa innal amila bighairi ilmin kalhaidi an tariq fahuwa la yazdadu ijtihadan illa izdada bu'da. Anasema Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi, mwenye kufanya vitendo bila elimu ni kama mtu aliyepotea njia. Kila anapojitahidi ameshapotea njia tayari, ameshaitupa njia kabisa. Sasa yeye anajitahidi, anatumia nguvu ili afike mapema. Jinsi anavyotumia nguvu afike mapema, njia si yenyewe, ndivyo jinsi unazidi kupotea, unazidi kwenda mbali. Wakana ma yufsiduhu akthara mimma yuslihuhu, na huyo ukizungumza kwenye elimu na wewe huna elimu, unayoyaharibu ni mengi kuliko unayoyasuluhisha. Una nia nzuri mashallah ya kutengeneza, lakini huna ala ya kutengeneza. Mfano wako ni mfano wa mmoja katika mashehe, anatoa mfano kwa mmoja katika mashehe ambaye anapenda kubidiisha watu wa sunna, akamtolea mfano kama mfano wako wewe kweli una nia nzuri, lakini mfano wako ni mfano wa mtu anataka kutoa nzi, kuua nzi imedema kwenye chakula, nia yake aitoi nzi, chakula kilike sawasawa kwa usafi, kisha akatumia nyundo, piga nzi nyundo, kapasua vyakula, vyakula vikaanguka chini. Wallahi ungetuachia hiyo nzi kwenye chakula, ungeiacha hivyo hivyo, umeharibu zaidi. Kweli umeiua, umeitoa, lakini sasa chakula kiko wapi? Qila lahu amman hadha ya Aba Said, wakamwambia Aba Said, kwani wasemaga maneno yana hikma. Aba Hasan al-Basri anajulikana kwa maneno ya hikma, lakini haya yamefika mbali. Ayukum yudriku ma fi hadha alqawl min halawa, hivi ni nani anadiriki pamoja nami katika utamu unapatikana kwenye maneno haya ya Hasan al-Basri? Wakamwambia Aba Said, haya maneno matamu sana, umeyatoa wapi? Yametoka wapi? Yaani ya kwako kweli, umetengeneza wewe? Akajibu akasema, laqitu fihi 70 badriya. Haya maneno nimekutana maswahaba 70 waliohudhuria Badri wanayakariri. Maswahaba waliohudhuria Badri 70 wanayakariri. Waghtarabtu fi talabihi 40 ama, miaka 40 mimi niko nayasaka, nimewahi kuyasikia, nikayasaka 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 mpaka nikayapata nikayahifadhi. Wewe kwenye darasa unayasikia tu yanapita yanaenda, kisha kesho kutwa tunakuuliza uyajue, andika aibu. Kuna nasaha ya Abu Darda itakuja mbele, so hii ni nyingine ya kuhusu kuandika elimu. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu qala, hii ni nyingine, ayuha ya ayuha nnas au ayuha nnas. Abu Darda anawaambia watu, enyi watu, mali ara ulamaakum, mali ara ulamaakum yadhhabun wajuhalakum la yataalamun, na kushangaeni ulama wako wanakwenda wanakufa, ulama wanaenda wanakufa, wajinga hawasomi, hawaachi warithi. Watu wanatoa mawaidha, wanasomesha vitabu. Kumpata mtu mwenye anafuata ile mawaidha kwa nidhamu, kwa kila siku, kwa uzuri, akikosa nafata, ananukua, anaandika, hao watu ni wachache. Sasa huyu mwenye anatoa mawaidha ya elimu nzuri, ya vitabu na juhudi na kujinyima wakati wake na usingizi wake, nyinyi mnamsikia tu mnaenjoy. Ndo amekufa ghafla au amesafiri ghafla, inakuwa vipi sasa? Inakuwa vipi? Kwa hiyo watukufu wa Islam, Abu Darda anatoa nasaha, taalamu qabla an yurfaa alilmu fa inna rafaa alilmi dhahabu lulama, someni kabla elimu haijachukuliwa, kabla elimu haijarufaishwa, kwa sababu kurufaishwa kwa elimu ni kuondoka kwa ulama. Dalili ya 672 ya kuhamasisha jambo hili la elimu ni maneno ya Abdullah ibn Amr ibn As, au ni upokezi wa Abdullah ibn Amr ibn As an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume anasema inna Allaha la yarfa'u al-ilm biqabdin yakbidhuhu, Allah haiondoi elimu kwa kunyofoa, kwa kuinyakua, walakin yakbidhu alulama biilmihim, Allah anaiondoa elimu kwa kuwachukua ulama kwa elimu yao. Hata idha lam adi, sikia sana anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yanawafik maneno ya Abu Darda yaliyotangulia, kana kwamba Abu Darda kayachukua haya kwenye mshikati nabii nubuwa. Naam, ni mwanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayachukua kwa Mtume. Hata idha lam yabqa alimu ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, ittakhadha an-nasu ru'asa juhala, Ulama wanapoondoka watu wanakuwa na washehe wao wajinga. Eh wallah, eh wallah, hii ni balaa wallahi. Leo watu wako na mashehe hawakusoma dini. Wakati mtu akwambia adhabu kaburini hamna. Shehe wako nani alisema hivi? Akikutaja shehe wake, akikutaja shehe wake, unatamani hata usingemuuliza. Huyu ni shehe, anaaminika ni shehe, wala utamdanganya. Haya ni maneno ya Mtume swalla sallam. Wanapokufa ulamaa, watu wanawafanya wajinga ndo mashehe. Fayasaluna, wanawauliza na ujinga wao, wanawauliza maswali. Tena mtu wallahi hakusoma dini wala hajue, anakwambia niulizeni maswali yenu, anajibu maswali. Fayuhadithuna, na anajibu kweli. Fadhallu wa adallu, kapotea akapoteza. Sahih, akhrajahu al-Bukhari, hadithi iliyopokea Bukhari, hadithi ya 100 na Muslim 2673. Babu kaifa yuqbadu al-ilm, mlango vipi elimu itachukuliwa, na Muslim babu rafi al-ilmi wa qabdhihi, mlango wa kurufaishwa elimu kutolewa. Ina وعن ابن مبارك رضي الله عنه أنه قيل له، الله أكبر. Sikia maneno ya Ibn Mubarak, wallahi aliambiliwa jabal min jibali sunna, ule mlima katika ile milima ya sunna. Alisema ile maneno yake manne mazuri, ukitaka usimtu wa bila tumenukuu, hatuyanukuu tena leo. Lau auha Allahu qila lahu lau auha Allahu ilaik annaka mayitu al-ashi, lau auha Allahu ilaika annaka mayitu al-ashi ma anta sani'u al-yawm, annaka mayitun al-ashi ma anta sani'u al-yawm. Kama ukibahatikiwa Allah akakufunulia wahi akamwambia usiku wa leo ni maiti, ndio siku yako ya mwisho. Kama leo jinsi inavyokuwa, wanakupatia kifungo au kunyongwa, serikali inakupatia kunyongwa. Ewa, na usiku wa leo unanyongwa, huyu mchana utafanya nini wewe? Wengi wetu tunatubia, lakini wengine ambao wamekasirika wanakuwa wanatafuta njia za kuomba msamaha au za kukwepa nchi. Lakini sikilizeni Ibn Mubarak aliposema, qala atlubu fihi, wakiniambia kama usiku wa leo nakufa, mchana wa leo nitafuta elimu, natafuta elimu. Subhanallah. Wa an Ibrahim an-Nakhai qala, watu wa leo wanakwambia mimi nishakuwa mzee bana, siwezi kutafuta tena elimu. Kwa mzee Ibn Mubarak anamwambia akiwa kwenye sakaratu mauti atatafuta elimu. Ibrahimu an-Nakhai anasema la yazalu al-faqihu fi salah, qila wa kaifa dhalik, qala li'annaka la talqahu illa wa dhikru Allah ta'ala ala lisanihi yuhilu halalan wa yuharrimu haraman. Mwana wa elimu kila saa kwenye swala. Akamwambia kivipi? Kuna wakati anakaa yeye kwenye kikao cha dunia, kuna wakati anakaa na familia yake, mke wake na watoto zake, atakuwa kwenye sala wakati wote aje. Kivipi? Ibrahimu an-Nakhai katika vigogo vya ilmu, katika ruwatul hadith thiqat. Bukhari ameandika hadithi zake na Muslim. Akasema mwelewe, mwana ilmu ulimi wake kila siku uko na mshukuru Allah popote alipo. Utamkuta hata kwenye kikao namuuliza hili jambo dini nasemaje? Hasa ni halali. Anatoa kauli ya Allah, Qur'an, anatoa sunna. Si dhikri ya Allah hiyo.
Na swala si dhikri Allah. Mara hili jambo ni dini liharamisha hili jambo ni makosa. Kwa hiyo mwanaelimu kila siku hata akikaa kwenye kikao cha kawaida, kikao cha familia, yeye yuko ndani ya swala, kwa sababu atazungumzia mambo ya dini. Wayuqalu alulamau siraju azmina fakullu alimin misbah zamanihi, inasemwa ulamaa ni mataa ya nyakati zote. Ulamaa ni mataa ya nyakati zote. Fakullu alimin misbah, fakullu alimin misbahu zamanihi, kila alim ni taa la wakati wake. Yustadau bihi ahlu asrihi, yastadhiu bihi ahlu asrihi, watu wa wakati wake wanapata mwanga kupitia yeye. Ulamaa ni mataa, Sheikh. Ulamaa ni nyota, ni mastaa. Acha wapigaji wa muziki. Humu nujumu lmuqtada biha in ammat alfitna au in ammat alfitna au in amma albalwa wa az'ajat alfitan. Shairi wa Kiarabu anasema fahumu nujumu almuqtada bidiyaiha in amma albalwa wa az'ajat alfitan. Ulama ndiyo nyota ambazo watu wanapata mwanga kwazo, hasa hasa nyakati mbili, wakati panajitokeza jambo ambalo linahitajika, jamii nzima imelishtukia, inalihitaji, wakimbilieni ulama. Na wakati panatokea fitna, sintofahamu, malumbano, wakimbilieni ulama. Waruya an Salim ibn Abi al-Ja'd annahu qala ishtarani maulaya bi 300 dirham fa'taqani. Salim ibn Abi Ja'd anasema msimamizi wangu, bosi wangu ameninunua dirham 300 akaniacha uhuru. Fakultu fi nafsi bi ayi alhiraf ahtarif, nikasema hivi nishakuwa uhuru, nachagua ninachotaka, kazi gani nitafute? Fakhtartu alilma ala kulli, nikachagua elimu. Fakhtartu alilma ala kulli alhiraf, nikachagua elimu dhidi ya kazi zote. Yani nitazama nikuwe nifanye kazi gani? Mkulima? Niwe mshonaji wa nguo? Tabib hospitalini? Nikasema acha nichukue elimu. Falam yamdi kathiru mudda hatta innahu atani alkhalifa zairan falam adhan lahu, hawakupita muda mwingi isipokuwa nimefikia hatua nikapandishwa mpaka amekuja kiongozi kunitembelea, sikumpa idhini kuingia kwangu. Allahu akbar! Kawaida watu wanaenda kwenye milango ya viongozi wananyenyekea, wanalia, ni chini kiongozi na mimi niingie, na mashehe kwa matajiri na viongozi, anataka na yeye aingie, anaenda kumlilia shida zake. Lakini sasa yeye utukufu aliokuwa nao, kiongozi ndio anakuja kumtafuta kwa elimu yake, sio kwa pesa. Kiongozi ndio anakuja kumtafuta yeye, anaambia kiongozi, msimpe nafasi ya kuingia, hivi sina wakati naye. Wadhukira an Salih al-Mizzi rahimahullahu ta'ala annahu dakhala ala amiri al-mu'minin faajlasahu ala wisadatihi faqala Salih qala al-Hasan wa sadaqa al-Hasan faqala lahu amiru al-mu'minin wa ayyu shay'in qala al-Hasan qala qala al-Hasan inna al-ilma yazidu ash-sharifu sharafa, inna al-ilma yazidu sharifa sharafa wayablughu bilabdi manazil al-ahrar. Inasema kwamba Salih al-Midhi huyu ni mmoja katika wacha Mungu, aliingia kwa Amirul Mu'minina, kiongozi wa Uislamu, Alipofika kiongozi wa Uislamu akamkaza kwenye kiti chake, yani akasimama akaambia, Sheikh, wewe kaa. Tasawar, umeingia kwenye ikulu ya rais, wewe shehe, rais anasimama anakuambia ikaa kwa hichi kiti changu wewe, mimi nitaikaa katika hichi kiti cha wageni. Nafasi gani ulipofikia wewe? Alipoikaa Salih al-Mirri akasema, alisemaga ukweli Hasan al-Basri. Hasan al-Basri alikuwa na maneno ya ajabu sana, yanafanana na maneno ya wahi, na ndio maana Hasan al-Basri akipokea hadithi ya Mtume swalla sallam bila sahaba haikubaliki, kwa sababu inaweza kuwa ni maneno yake, maneno yake mengi yalikuwa na hikma. Amiru Mu'minin akamuuliza Salih al-Mirri, Hasan amesema nini? Anasema Hasan aliwahi kusema elimu inamzidishiaga mtu mtukufu utukufu, na hata mtumwa inamfanya anakuwa kwenye daraja ya watu wako uhuru, yaani mtu wa chini elimu inampandishaga juu. Ukiwa sasa juu ukatafuta elimu ndio unapaa. Wa illa faman salihu lmirri hata yajlisa ala wisadati amiri lmuminin laula lilm, la sivyo Salih al-Mirri ni nani mpaka aikae kwenye kiti cha kiongozi kama sio elimu yake? Hii elimu ndio ilimweka hapo, kiongozi anampisha. Dalili ya 673 وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال اطلبوا العلم ولو بالصين فإن طلب العلم فريضة على كل مسلم. Hasa Anas bin Malik anasema tafuteni elimu hata China. Hii hadithi inazagaa sana kwenye ndimi za wapiga visa, eti Mtume amesema tafuteni elimu hadi China, yani kung fu. Yani hapo Mtume alikuwa anakusudia kung fu. Maudhu. Hii hadithi imepachikwa, akhrajahu Ibn Adi wal Uqayli fi ad-Du'afa wal Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman wa Ibn Abd al-Barr fi al-Ilm وانظر ضعيف الجامع. Sheikh Albani kwenye Dhaif al-Jami 906 asema ni dhaifu. والشطر الثاني ثابت، والشطر الثاني ثابت، انظر صحيح الجامع. Na kipengele cha pili cha hadithi hii ndio sahihi. Hichi kipengele cha kwanza, tafuteni elimu hadi China, sio kweli. Mtume hajasema maneno, Mtume hajasema maneno swala. Kama utayasema ni ya kwako wewe, wewe yaseme sawa, waambie watu tafuteni elimu mpaka China, nendeni mkasome Kung Fu, sawa, hayo ni ya kwako, lakini usiseme qala Rasulullah. Ukisema qala Rasulullah sallallahu, mambo ni magumu kwako siku ya Kiyama. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu watin. Akitusemea ambayo tukumwagize, Allah anamwambia mtume, akisema ambayo tukumwagize tutamkata koo. Vipi wewe kumsemea mtume ambayo hakusema? Ni jambo. Fa inna al-ilma fariidatun ala kulli muslim, elimu ni wajibu kwa kila muislamu kuitafuta, lakini elimu ya dini, elimu ya dini. Hichi kipengele ni sahihi hichi. Wa huwa juz'un min hadithi marfu' akhrajahu Ibn Majah. Yani kipengele hadithi amepokea Ibn Majah 224 an Anas aidan lam yasih minhu illa hadhihi alfaqra. Kwa hiyo hadithi kipengele cha mwisho ni sahihi. وروى المسيب عن أبي بكر، وروى المسيب عن أبي بكر عن عون ابن عبد الله قال جاء رجل إلى أبي ذر الغفاري رضي الله عنه فقال، mtu mmoja kuja kwa Abu Dharr akamwambia, inni uridu an ataallama, ndani some, nataka elimu, wa akhafu an anasema, anaambia Abu Dharr, nataka ni unipe elimu, nataka nikusomeshe, sawa. Kwa hiyo pamoja na kuwa nataka unisomeshe, Akhafu an udayiahu wala a'mala bihi, naogopa naweza nikapata elimu nikaipoteza nisiweke kwenye vitendo, vitendo vinaweza kuwa vizito kwangu baadaye. Qala Abadhar akamjibu, ama innaka in tawassadta alilma khairun laka min an tatawassada aljahl. Abadhar akamwambia, pamoja na hivyo wote, kama hautaweza kuweka kwenye vitendo, wewe kuikalia elimu, kukaa huko na elimu ni bora kuliko kukaa huko na ujinga. Alilmu jahlun inda ahli ljahli waljahlu jahlun inda ahli lilmi wa manzilatu lfaqihi ala lsafihi kamanzilati lsafihi ala lfaqihi fahadha zahidun fi qurbi hadha wa hadha azhadu minhu mimma huwa fihi. Elimu ni ujinga kwa wajinga, ujinga elimu ni ujinga kwa wajinga, na ujinga ni ujinga kwa wanaoelimu, na sehemu ya mjinga kwa mwanaelimu ni kama sehemu ya mwanaelimu kwa mjinga, na mjinga hujiweka mbali sana na mjuzi, na mjuzi hujiweka mbali zaidi kuliko yeye. Abadhar amshauri hivyo. Thumma dhahaba ila Abi Darda radhiallahu anhu wa qala lahu mithla dhalik, akaenda kwa Abu Darda akamwambia vile vile, nataka nisome elimu lakini naogopa sitaiweka kwenye vitendo. Faqala Abu Darda, Abu Darda akamwambia inna nnasa yubathuna ala ma matu alayhi, watu watafufuliwa kwa yale walikufa kwayo. Ukifa huko mwana elimu utafufuliwa huko mwana elimu, ukifa huko hafidhul Quran utafufuliwa huko hafidhul Quran, lakini ukifa huko zako na kul huwa Allahu ahad, ni hiyo utafufuliwa nayo. Usidanganye mtu. Yubathu alalimu alima waljahilu jahila, mwanaelimu atafufuliwa ni mwanaelimu, mjinga pia hivyo hivyo, sufuri kichwani. Thumma dhahaba ila Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa qala lahu mithla dhalika, akaenda kwa Abu Huraira akamwambia vile vile, nataka nisome lakini naogopa nisome kwenye vitendo. Faqala lahu Abu Hurairata radhiyallahu anhu ma anta biwajidin shay'an, wewe Abu Huraira ndio anamjibu sasa yeye wa mwisho akamwambia ma anta biwajidin shay'an adya'u lahu min tarkihi, wewe hukupata kitu ambacho unastahili kukitupilia kuliko kukiacha. Yani elimu ni kitu ambacho kinastahiki mtu awe nacho hata kama hatokiweka kwenye vitendo. Elimu ni muhimu sana. Ma anta biwajidin shay'a, wewe hutopataga kitu adyau lahu min tarkihi, ambacho kinastahiki au ni haraka sana kitu hicho kupotea kuliko kukiacha. Yani elimu ukiipata ni kitu ambacho kina muhimu sana, kinampoteaga mtu, yuko nacho na kinaweza kikampotea kuliko kukiacha. Yale maneno ya Abu Huraira maneno makubwa sana, anamaanisha kwamba mtu anaweza kuwa na elimu ukaacha amali, ile elimu haikunufaisha, ukiacha amali. Kwa hiyo kuwa nayo ile elimu kuliko kuiacha, kwa sababu yenyewe ndio inakuletea amani. Elimu shekh. Dalili ya 674 wa rawa Abu Hurairah radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, anapokea Abu Hurairah Mtume anasema ma ubida Allahu bishaiin afdalu min fiqhin fi ddin, Allah tabaraka wa taala hajawahi kuabudiwa kwa kitu kizuri sana kama mtu kuwa na ufahamu wa dini. Yani Allah anampenda sana mtu kumwabudu anajua, mtu kumwabudu na ujuzi, mtu kumwabudu ni mfataji wa madarasa, mtu kumwabudu na yeye ni shehe, mtu kumwabudu na yeye ni talibul ilm, mtu kumwabudu ni mustami. Allah anapenda sana ibada ya huyo mtu. Kwa Kuliko ile ibada ya ule mtu iko zake kwenye masiri, kwenye miziki, maharusi, taarabu, anasali kweli. Wala faqihin wahidun ashaddu ala shaitani min alfi abidi, mwanaelimu mmoja ni mbaya sana kwa shaitani kuliko wenye kuabudu elfu. Wa inna likulli shay'in imada wa imadu din alfaqih, kila kitu kiko na nguzo kinasimamia, na nguzo ya dini ni mashehe wana wa elimu. Hadithi nzuri maneno yake, lakini mapokezi yake ni maudhuu, imepachikwa. Akhrajahu Daraqutni, aliandika Daraqutni kwenye juzuu ya 3 karatasi ya 80 namba 294. Wa Musnadu Shihab, ipo kwenye Musnad Shihab pia. Watabarani Lawsat, wanzur Dhaif Aljami. Sheikh Albani akaidhoofisha kwenye Dhaif Aljami 5104 na kwenye silsilati dhaifa 4461. Lakini hadithi hii maana yake, hichi kipengele chake cha mwisho ni sahihi, kwa sababu alulama sha'airu din, ulama ndiyo mionekano ya dini. Wakati ambapo wataangushwa ulamaa, dini imeanguka. Amenena maneno makubwa sana mazuri kweli Alimamu Nasai. Walimuuliza kuhusu Muawiya radhiyallahu anhu, akasema alislamu kadar, Uislamu kama nyumba, wa babu hadhihi dar humu sahaba, na mlango wa hiyo nyumba ndio maswahaba. Faman naqara ala hadha albab fa innama arada dukhula ila alislam, mtu mwenye atagonga ule mlango na kutaka kupasua ule mlango na kuuvunja, huyo anataka kuvunja Uislamu. Man arada an yat'ana fi sahaba fa innama arada an yat'ana fi islam, mtu anataka kuwatukana maswahaba anataka kutukana Uislamu. Warithi wa maswahaba ni wanani? Ulama wa kisalaf, ulama wa kisunna. Ukiwatia dosari hao umewatia dosari maswahaba, mashehe, na ukiwatia dosari maswahaba umetia dosari Uislamu. Wale watu ambao wanapenda kuwasema mashehe wako wapi? Tena mtu akamwambia mashehe ndio watapeli hao mashehe, mashehe wauni, mashehe wezi. Mtu anasema hivyo, shekhe, unasema jina la mashehe sawa, basi imekuponyoka mara moja mara mbili, lakini mara nyingi shekhe, mashehe sio wa kukosolewa hadharani. Hili ndio napenda kuambia watu hawalielewe. Utaweza kama watu wanaikalia masikio shekhe, kiongozi ndio makosa kumnasihia hadharani, na mashehe makosa kwa kumnasihia shekhe hadharani makosa. Shehe anajulikana kwa uzuri, wewe unamnasihia hadharani tena unasema jina lake au unamwashiria mpaka watu wamjue ni fulani anakusudiwa. Makosa hayo shehe. Mashehe wanakuwa wananasihiana siri. Ukisikia shekhe mwenzako ameteleza, unamfuata siri. Manhaji ya kuwanasihi mashehe hadharani manhaji potovu, ndio watu wataki kusikia. Hivyo ndio kisi maswahaba walivyofundisha na wanafunzi wao mpaka leo. Ulama wakubwa wengi isipokuwa wachache ambao walipinda kidogo wamekhalifu msingi. Kukimbia kumnasihi shekhe hadharani makosa shekhe. Leo tuko na wepesi wa simu, tafuta namba yake ya simu, tafute siri, mwambie nasikia hapa ni hivi, nimeteleza ndugu yangu, asahihishe. Akisahihisha alhamdulillah, kama kusahihisha basi tena kumtangaza. Labda wewe unaweza kwenda kusahihisha bila hata kumwashiria kwa mbali, au basi unaweza kumwashiria lakini kwa heshima na adabu. وذكر في الخبر أن أهل البصرة اختلفوا، فقال بعضهم العلم أفضل من المال، وقال بعضهم المال أفضل من العلم، فبعثوا رسولا إلى ابن عباس رضي الله عنه فسأله عن ذلك. Inasemwa watu wa Basra wametofautiana elimu na mali cha kuoa. Kuna watu wako upande wa washabiki wa mali. Mali ni bora kuliko elimu. Acheni ya mambo yenu. Na wengine wakasema hapana, elimu ni bora kuliko mali.
Sikiliza kisa hichi, kisa kitamu kweli wallahi. Ahla min al-asali il'aqa minhu wala tasali, kitamu kuliko asali, ingiza kijiko usiulize. Si leo haya mambo yapo. Kuna hadithi za Mtume swalla salam, unakutana anakari, anashinikiza mali na elimu. Zipo zo hadithi zetu. Kama mathalan kuna ile hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la hasada illa fitnatayn, hakuna kuhusudiana isipokuwa vitu viwili. Yaani ukitaka kumuhusudu mtu muhusudu kwenye mmoja katika vitu viwili. Rajulun atahu Allahu malan, mtu ambaye Allah alimpa mali, fahuwa yunfiquhu, anaitoa ile mali ana al-laili wa atrafa, na kwenye njia ya Allah usiku na mchana, anatoa ile mali yake kwa sababu ya mambo ya Allah. Mashaallah, anatoa mihadhara, misikiti, mayatima, anawapa mashia na matiketi ya kwenda kufanya mihadhara, ndege na nini na kadhalika. Mashaallah, huyu mtu tumuonea husda. Wa rajulun atahu Allahu ilma, na mtu wa pili tumuonea husda, alipewa elimu, anaitoa usiku na mchana. Unaona hapa Mtume swalla sallam ameshika hivi vitu vyote viwili kama ni kitu kimoja, ikapelekea watu kuzozana, cha wapi ni bora. Wakasema tuko na alim jamani, tuko na hibrul umma, turjumanul Quran, angaliki hai Ibn Abbas, wino wa Quran, mtarjuma wa Quran. Yaani ukitaka kuijua Quran maana yake ni Ibn Abbas. Wakatuma ujumbe kumuuliza nini bora. Faqala Ibn Abbas radhiallahu anhu, alilmu afdal. Ibn Abbas akamwambia, nenda kawaambie elimu ni bora kuliko mali, halina shaka. Faqala rasul in saaluni ani alhujja madha aqul lahum. Kijumbe akasema, lakini ni watu Basra, wako Basra na Kufa ni watu wa logic. Kama mtasikia hizi kundi za Mu'tazila zimetoka Basra, kundi zote za bid'a zimetokea Basra huko na Kufa, Iraq. Zile kundi za kupinga makadara Basra, kundi za kukataa, yani kupinga makadara kama Allah hakuumba makadara Basra, Iraq. Kusema kwamba wanadamu hawana utashi Iraq, Mashia Iraq, kundi za kukataa sifa za Allah Iraq, Makhawarij Iraq. Ni watu wanaku na ndo Iraq ni karibu na Iran, ndo vitabu vya wazungu vya falsafa vimekuwa Iraq, vimepiga fora. Kwa hiyo ni kijiji ambacho kiko na maendeleo, na mara nyingi kijiji kiko na maendeleo huwa kinampinga Mungu. Tazameni huku Ulaya jinsi wanavyompinga Mungu. Wakasema ni watu hawakubali tu maneno ya kawaida makavu. Hata mwambie ni Ibn Abbas ndio amesema, yeye ndo nani sasa? Yeye ndo nani? Sio hapa watu wa leo wako. Hao vijana wetu wa kizungu wakibeba ni shehe yule. Sasa yeye ni nani? Yeye ni nani? Sio unasoma Qur'an ukaifahamu mwenyewe. Hata Kifaransa, Kiingereza mpaka ujue Kiarabu. Wanasema na vijana wa kizungu hawana heshima na mashehe. Wengine mtu asikia mashehe wa Ufaransa. Basi wakaambia Ibn Abbas, bwana hao jamaa wakiniuza hoja na wajibu vipi? Ibn Abbas akawapa hoja kubwa, na hii ni dalili kwamba unapomjibu mtu swali lako jitahidi umpe hoja, sio mwambie tu maneno makavu. Lakini pia ni faida kwa waumini, mtu mwenye kumwamini shekhe kukubali anayomwambia hata bila hoja, hasa ule shekhe ambaye unamkubali imani yake na elimu yake, wewe uko mwanafunzi mzuri, hata kama kuelewa ile hoja yake. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kwa ushahidi Ibn Abbas alikuwa alimjibu bila kumpa hoja, kwa kuamini kama wale wanafunzi wazuri wataniamini mimi Ibn Abbas, lakini maadamu hakuniamini wanafunzi sio wanafunzi wazuri, acha niwape hoja. Akawapa hoja. Zisikizeni hizi hoja, mzinukuu Sheikh, zimenitonesha mimi kwenye roho kwa utamu, nikaziandalia hutuba kabisa. Zitakuwa ni hoja kama 9 takriban za kufadhilisha elimu mbele ya mali.
Akasema innal ilma mirathu al-anbiya, elimu kwanza ni urithi wa mitume, shashinda mali. Walmalu mirathu al-faraina, lakini mali ni urithi wa mafirauni. Allah basi wewe unatingisha roho, unaamsha aliyekuwa analala kwenye usingizi. Basi sikia hoja ya kwanza, wallahi ni ukweli, uchunguzi. Anapokufa shehe panakuja mrithi wake. Anapokufa mtume anakuja Abubakar Siddiq. Anapokufa Musa anakuja Yusha bin Nun. Wawaritha Sulaimanu Daud. Anakufa Daudi anakuja Suleiman. Yena ewa ewa, elimu ni urithi wa manabii. Wa inna al-anbiya lam yuwarithu malan wala dirhaman, lam yuwarithu dirhaman wala dinaran wa innama warathu ilm. Ulama hawakurithisha dirham na dinar, elimu. Lakini mali ni urithi wa mafirauni, yaani yule kiongozi fedhuli wa nchi anapokufa anakuwa ameacha mali zake nyingi, watoto wanamrithi. Tizameni, watajiri wengi ni waovu, wanapokufa wanawarithi mali zao ni watoto zao. Hoja ya kwanza ya elimu ni bora kuliko mali. Watu wako wanapupia mali bila basi, ndio je kuona Ulaya shehe, watu wafuate madarasa kwa sababu ya kazi, eti nataka nilale mapema, niamke mapema kabisa. Anatumika mpaka saa 11, saa 12, saa 1. Ala, sasa ukirudi nakuwa niko nyanga nyanga na ngoja ni kulala tu, anafanya kazi mbili tatu, yaani ni kazi kama moteli, kazi kurudi kazi kirobo, hana wakati na sala zake zenyewe ni za kudokoa dokoa. Ibn Abbas endelea, walianna alilm, hatukatazi kufanya kazi, lakini fanya kazi ndogo, ule kidogo, ulale mapema, uchukue elimu, usali. Walianna alilma yahrusuka wa anta tahrusu almal. Hoja ya pili, elimu inakulinda wewe, lakini wewe ndio unalinda mali. Elimu ni zamu yako, zamu wako wewe ni elimu. Popote upo, elimu iko pamoja nawe. Na ndio maana unakutana shehe basi penye yupo yeye anavulia adabu shehe, mimi ningempiga ule shehe wetu. Kwa nini? Kwa sababu ya elimu yako. Nataka kumpiga mtu eh, ule ni shehe wetu, niko tayari mimi kuumia kwa sababu yake. Elimu inakuwa ni zamu yako, inakuchunga shehe. Popote upo unapata heshima kwa sababu ya elimu yako. Mtu akitaka kuvulia tu heshima, watu wamvamia. Wewe una adabu na mashehe, hata kama haupo shehe, hata kama haupo kwenye magrupu. Kuna wakati wa magrupu ya WhatsApp mtu anataka kumsema shehe pale, wanamvamia kwenye grupu, hata urudi tena. Wa anta tahrusu mali, lakini mali wewe ndio unaichunga, mali wewe ndio unaichunga, sio yenyewe inakuchunga. Hoja ya tatu, walianna alilma la yu'tihi Allahu illa liman yuhibbu walmala yu'tihi Allahu liman ahabba wa liman la yuhibbu. Hoja ya tatu, elimu Allah hampagi isipokuwa anayempenda, lakini mali Allah hampa anayempenda na asiyempenda. Sasa wewe ujiona kama uko na mali, uko na pesa, mashallah, kazi inakubali na nini, kwenye akaunti zimejaa, ya sisi ndio watu tuko karibu na Allah. Ni mpaka uwe na elimu shehe. Kama unaingia kwenye madarasa mashallah, unaelewa kwenye dini yako baadhi ya mambo mashallah, unapata wakati wa kusoma juzu lako kila siku mashallah, unapata wakati wa kufanya dhikri, ukiamka hauna stress unafanya dhikri, jioni unafanya dhikri, baada ya swala huna haraka unafanya dhikri, unasali sala za sunna, unasali una saumu za sunna. Wewe Allah amekupenda, lakini kuna mali unasafiri unapotaka. Jamani, tunakuja kwenye wakati wa jua, mimi nitasafiri kuna hiyo sio dalili ya mapenzi ya Allah kwako wewe.
Bali Ibn Abbas anasema hivi, bal yu'ti liman la yuhibbu akthar, bali ambaye Allah hampendi anampaga mali nyingi. Subhanallah. Tazameni wallahi, hiyo ni kawaida. Nchi gani ambazo ziko na maendeleo, maisha mazuri duniani? Nchi za wazungu, shekhe. Atakayepinga hili ni mukabir, anafanya jeuri. Maisha mazuri kusudia winje, mipangilio vizuri, vyakula vimejaa, vurugu ndogo na Ulaya shekhe, manyumba mazuri mazuri. Ulaya. Allah anampaga dunia nyingi asiyempenda. Kisha akasema ala tara ila qauli llahi azza wa jalla, ushahidi kauli Allah aliposema walaula an yakuna nnasu ummatan wahidatan lajaalna liman yakfuru birrahmani libuyutihim suqufa, kama watu wasingekuwa umma mmoja tungemjalia mwenye kumkufuru mwingi wa huruma nyumba zao zingekuwa suqufan min fidda, tungewajalia wenye kumkufuru Allah washirikina ndio ingekuwa na nyumba ambazo ezeko zake ni fedha, sio mabati ya kawaida. Wa maarija alaiha yadhharun, manyumba mazuri. Na haya Allah anasema kwenye sura Zukhruf aya 33 tunayaona Shekh, wazungu maisha mazuri Shekh. Anatoa hoja nyingine, walianna alilma la yanqusu bilbadhli wannafaqa walmal yanqusu bilbadhli wannafaqa, elimu haipungui kwa kuitoa bali inaongezeka, lakini mali ukiitoa inapungua na inaisha ukizubaa. Na ndio maana wenye mali ni mabakhili sana. Walianna sahiba almali idha mata inqataa dhikruhu wa sahiba alilm idha mata fadhikruhu baqi. Hoja nyingine, mtu mwenye mali akifa amesahaulika, lakini mwanaelimu akifa anaendelea na sehemu. Na shehe fulani aliyasema haya ameshakufa. Mwamuoni mwana wa elimu anapokufa ndio watu wanampupia. Akiwa mzima watu wana mtu wa kawaida na wanamsema, akifa ndio wallahi la wala kwa shehe kweli. Walianna sahiba almali mayit wa sahiba alilm la yamut, mwenye mali ni maiti, lakini mwana elimu hafi kwa sababu anaendelea kutajwa. Walianna sahiba almali yusal an kulli dirhamin min aina iktasaba wa aina anfaqa wa sahiba alilm lahu bikulli hadithin daraja fi janna. Mwana mali anaulizwa kwa kila dinari moja na dirhamu, umeipata vipi? Umepeleka wapi? Umempa nani? Kwa nini ulimpa? Masala ni mazito kwa wenye mali, haingii peponi hivi hivi, lakini mwana elimu kila hadithi akitoa ni thawabu na daraja. Allahu akbar. Anamalizia Al-Laythi Samarkandi anasema waruya an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala, Ali anasema annasu thalatha, watu wako sampuli tatu: alimun rabbani, shehe mlezi, wa mutaallimun ala sabili najat, na mwanafunzi ili aokoke. Wasairu nnasi hamajun ruaun atbau kullu naiqin yamiluna maa kulli rih. Walibakia sasa watu wengine ndio wale watu wapuuzi, wajinga, wasiojua, wanamfata kila mwenye kuwika penye upepo na shamiri ndio penye shamiri. Kuna watu wako hivyo, ana elimu anafata popote, anafata nilido upepo na mpeperusha, anafata yenye anatamani yeye. Waqala alilmu khairun min almali, Ali anasema elimu ni bora kuliko mali. Alilmu yahrusuka wa anta tahrusu almali, elimu inakulinda wewe unalinda mali. Walilmu yazku ala nafaqa walmalu tanqusuhu nafaqa, elimu inatukuka kwa kuitoa, mali inapunguka kwa kuitoa. Walulamau baquna ma baqiya dahr, ulamaa bado wangali wanabaki maadamu ulimwengu ungaliki. Leo tunamsema malaika kwa mwaka 300 na ziada. A'yanuhum mafquda wa amthaluhum fil qulubi mawjuda, Mwili yao hawapo, hatumjui kisa alikuwa anafanana Abu Layth, maswahaba tujue alikuwa anafanana vipi, lakini kwenye roho bado tungali tunawaona. Wa an Abi Darda radhiallahu anhu annahu qala, Abu Darda anasema alilmu, anasema alalimu walmutaallimu fi lajri sawa. Nyinyi mko asikia mawaidha, sikilizeni hii faida yenu ya mwisho, tunamalizia darasa. Ogoteni hii, iwekeni kwenye mfuko, msisahau. Abu Darda anasema alalimu walmutaallimu fi ajri sawa, shehe na mwanafunzi kwenye ujira wako sawasawa. Kwa nini? Kwa sababu mashehe watafikisha elimu, hawana wanafunzi. Hivi mimi nitatoa darasa hivi kwenye Zoom hapa, mko watu 21, sijui wako hao 21 hawa, huenda pako wawili kwenye simu moja, au huenda mtu mmoja alirusha kwenye TV, pako watu zaidi ya watatu ya watano, bado kwenye YouTube, bado kwenye Facebook, mko wangapi? Ingelikuwa sioni mtu hata mmoja kwenye Zoom, ningetoa ngumu, ningetoa kweli, kwa mimi ningetoa, lakini haingekuwa na kuchangamka, kuchangamsha. Kwa hiyo nyinyi na mimi tuko ujira sawasawa. Nyinyi ndio mnasababisha mimi nitoe, kama si nyinyi mimi singetoa. Ndio maana nyinyi. Kwa hiyo tuko ujira sawasawa, kama kisi Ibn Baz amesema, mwenye kusoma Qur'an na mwenye kusikiza ujira sawasawa. Ndio yule mtu mwenye hana uwezo wa kusoma kila juzu kumwezi unamaliza juzu mushafu kumwezi unamaliza mara moja. Kama una uwezo huwa unasikia juzu moja moja kila siku, wewe na ule qari, wewe na Abdurrahman Sudais, wewe na Minshari al-Affaz, wewe na Siddiq al-Minshawi, wewe na Abdullah al-Juhani, wewe na Mahir Maaqli, wewe na Saudi Shuraimi, wewe na Dosari na nani na Shatir na Ajmi, mko sawasawa kwenye kisomo. Akipata thawabu na unapata. Sasa umsikia tu anamalizia ile nasaha tunaisikia zamani nyumbani, anaimalizia wa innama nnasu rajulani alimun wa mutaallimun wala khaira fi ma siwa dhalik. Watu ni wawili, sio hii ile nyumbani, sio hii ile nyumbani, watu wanne, itakujaga inshallah kwenye mlango huu. Watu wako wawili, ima mtu awe mjuzi shehe au mtu awe mwanafunzi, hamna khairi kinyume na hiyo. Jitahidi ima uwe shehe, kama uko shehe mwanafunzi. Ukiwa wale watu wa mitandaoni, wale watu wa maseiri, wale watu wa kufuatilia habari za Instagram, hamna khairi kwako. Ukiwa wale watu wa kufuatilia taarabu, hamna khairi kwako. Ima uwe shehe au uwe mwanafunzi. Na wewe mtoto wako naye mzaa, jitahidi upambane awe shehe au basi kama hatakuwa shehe. Wallahu a'lam, wa sallallahu alaihi wasallam. Imrani upo?
Naam Sheikh. Naam, tumkaribishe ndugu yetu hapa kwa jina la iPhone.
Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, ujambo?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Naona umekaza mashallah. Naona nitachangia kidogo kwanza kabla ya kuuliza. Naona Zoom inakuwa inaanza saa 4 za usiku. Shehe, hivi umesahau kama tuko Ulaya? Umesahau kama kuna watu wanatoka kazini saa 2, saa 3, saa 3 wako ndembendembe, nani atakusikiliza? Umesahau kama kesho asubuhi watu wana kazi? Mi ningekupa fikra kama unataka muda mzuri wa kuanza darsa saa 2:30, Saa 3:30 umemaliza, unaacha muda wa maswali. Pale wanafunzi wasiwepo, stafuti kiki. Wanafunzi wakitaka waje wasije, unatoa darsa khalas, ili kuokoa muda wa watu wengine kustarehe na waume zao, kuandaa watoto kwa masomo. Wallahu aalam. Umenielewa shehe wangu? Hakunaga darsa saa 4.
Inshallah,
Mtume hakuwahi kutoa mawaidha saa 4 za usiku, labda kwa dharuria. Baada ya Isha Mtume anakataza usiendi kumtembelea mtu. Kuna hekima yake, nadhani unaijua.
inshallah.
Swali langu la kwanza lilikuwa ni la jana ulipozungumzia masala ya malaika. Nitaka nijue shekhe, ni malaika yupi ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anampenda na Allah anapenda awe karibu yake katika kufanya ibada, uswali ama ujumbe? Ni Jibril alayhi salatu wassalamu ama ni Mikail, Israfil ama wale wa kuleta mvua na riski na kadhalika? Ni malaika yupi ambaye Allah anampenda zaidi? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, nilitaka unisaidie uniambie ubora na fadhila na ujira wa wananio ibada ya umra, kwa sababu kipindi nilikuwa huko kakangu amenisisitiza sana, Rahma, nenda ukafanya umra. Sasa nataka nijue ujira wake na umra inafanyika aje, inshallah. Barakallahu fik.
Waiyaki, waiyaki. Ama malaika bora ni Jibril, bila shaka ndio malaika bora, na Allah tabaraka wataala anapowataja malaika anamwanzia yeye, na hiyo ni dalili ya ubora wake. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisali akijikurubisha kwa Allah alikuwa anamwanzia yeye, akitaja mitume, akitaja vijumbe na malaika. Kwenye Sura al-Baqara, man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala, kama za Jibril. Na Mtume swalla salam swala yake usiku alikuwa akiomba dua akijikurubisha kwa Allah kwa viumbe wake watukufu, anasema Allahumma rabba Jibraila wa Mikaila wa Israfila, anasema Jibril. Kwa hiyo Jibril ndio malaika bora na ndio kiongozi wao na ndiyo iko karibu na Allah tabaraka wataala. Katika kauli ya Allah kwenye Suratu Saba pale penye Allah aliposema hatta idha fuzia an qulubihim qalu madha qala rabbukum, wanapozindukana malaika mbinguni wanasema alisema nini Mola wenu? Wanajibiwa wamesema haki. Hadithi inafasiri aya ni kwamba Allah anapotaka kuzungumza mbinguni, kutoa wahi, ile sauti yake inaanguka inaingia kwenye masikio ya malaika kwa ukali sana, wanajikutana hawawezi kuresist, wanaanguka, wanazimia. Wa kwanza ambaye anakuwaga anaamka ni Jibril. Wanamuuliza Jibril, Allah amesema nini? Ndio anaona. Kwa hiyo Jibril ndio malaika bora ala al-itlaq. Ama faida ya umra, umra ni mdogo wake ya hija. Umra, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, al-umra ila al-umra wa Ramadan ila Ramadan wal hajj ila al-hajj mukaffiratun ma bainahuma min al-kaba'ir majtunibat min al-kaba'ir. Ukifatanisha umra, unafanya umwaka unafanya mwaka mwingine, na hija unafanya umwaka unafanya mwaka mwingine, na Ramadhan unafanya na Ramadhan. Allah kuvutia madhambi yako maadamu umejikinga na madhambi makubwa, yale madogo madogo yanakuvutia. Kwa hiyo katika fadhila za umra inavuta madhambi, inavuta madhambi yako. Kwa hiyo mtu akiwa na uwezo wa kufanya umra, hasa katika hizi nchi za Ulaya, watu wana uwezo mashallah, wanapokea pesa, ni wao kuweka vizuri zile pesa zao ili waende kufanya umra, na ukiweza kwenda kufanya hija inakuwa ni bora zaidi pia. Kwa hiyo ni jambo lizuri sana kwa mtu mwenye uwezo. Wallahu a'lam. Allah zaidi.
Naam Sheikh, kuna ule mwenye aliuliza jana kuhusu maana ya kuikaa uchi, alitaka kuelewa zaidi. Ameuliza tena, anasema je, ukilala umevaa chupi inakuwa na yenyewe ni uchi, wa malaika hawaingii?
Kwa kweli vizuri ajifunike shuka, vizuri ajifunike shuka, asilali hivyo, asilali hivyo, inakuwa bado ngaliki pangali dosa mpaka utofauti, na hiyo ni afadhali. Lakini pia nikichukua ile hadithi udhaifu ambayo nimeizungumza jana, inaweza katujibia ile swali letu kiasi fulani. Ile inasema kwamba mmoja wenu akiendea familia yake asiendi kinyume na sitara. Na sitara hapa ni shuka, ndio inaeleweka, na wasipa tupu kama punda mbili. Kwa hiyo akiwa katika hiyo nguo ndogo kama hiyo chupi,